Sawa na Anyways, lakini yote kwa yote Faraji, nafikiri mwarobaini wa hii inaweza ikawa labda hizi sasa imefika wakati klabu hizi nazo zitengeneze viwanja vyao.
Yeah.
Kwa sababu
Yaani mimi kuna swali ambalo wakati mwingine najiuliza mwenyewe, hivi ni Simba na Yanga wanashindwa kweli kuwa na viwanja vyao? Yaani muda na muda, miaka mingi imepita, 35 kwa 36. Ifike wakati sasa nao wawe na viwanja vyao na ambavyo kwa namna moja ama nyingine vitapunguza aina hii ya kadhia. Yaani kwamba ukiwa na Yanga akiwa na uwanja wake atacheza kwake, utaona hamna kesi nyingi ama hakutakuwa na malalamiko yoyote ambayo yanapelekewa kwenye uwanja husika wa huyo mmiliki.
Okay.
Kwa hiyo nadhani ndo wakati sasa kuamka. Wakati tunaiongelea ligi yetu inavyozidi kukua, tunapaswa pia kuwa na mifano mizuri kwa timu ambazo ndo zinabeba ramani ya mpira wa Tanzania.
Yeah.
Na ukienda kwenye chati, timu zinazobeba mpira wa ramani wa Tanzania ni Simba na Yanga.
Okay.
Kwa hiyo Simba na Yanga pia kwa sababu wanatuwakilisha vizuri nje ya mipaka ya Tanzania, wanapaswa pia kuliona hili kwamba ni la msingi kuwa na viwanja vyao ambavyo kwa namna moja ama nyingine vitakuwa ni sehemu ya kuingiza mapato.
Yeah.
Katika vyanzo tofauti tofauti vya klabu kuingiza mapato, ni sehemu moja hapo ni sehemu ya kiwanja ambayo ni gate collection.
Sawa.
Yes, kwa hiyo nafikiri wanapaswa kuliangalia hili katika jicho la tatu.
Haya, sawa.
Habari zote kubwa za kimichezo kwenye meza moja. Hii ni Kurasa Mwanzo Mwisho.